Nakupa challenge, ndo malipo ya wazinifu wote. Kila anayedeti anayechepuka, huyo anayechepuka naye ukimlinganisha na mkeo utashika kichwa. Huyu baba anatafuta nini? Unaenda kwa mwanamke, sehemu zake za faragha zinatoa harufu, zina zawadi ya ukimwi, zina urinary system, zina zinaa, zina gonoria, zina kasende. Mke wako hana yote na unalipa. Na mwanamke naye hivyo hivyo, mwanamke naye hivyo hivyo, anamwacha mume wake, anawajibika, anampa pesa, anazaa naye, anamtunza, kampa heshima, kaenda kumtolea posa kwao. Anahangaika na sharobalo, anahangaika na muuza unga na mhuni mmoja. Yaani ukiona wadada wanaochiti ndoa zao utashangaa, we umekosa nini kwa mumeo mstaarabu, mumeo kasoma, unahangaika na nini? Japokuwa hata ukichiti na mwanamke mzuri kuliko mkeo si hoja, lakini ukweli usiopingika, kama ushaikuteleza, mkompee yule hawara na mkeo, mbona umuoi? Wewe mwenyewe sema hawa wakupita tu, sijui ni hamu gani unazitafuta, utakula nyama mbichi. Kisa cha Isra kina umuhimu mkubwa, mhurumie mkeo. Na yala alasafi, kuna watu wengine amebananishwa sehemu, kauokota ukimwi, kila siku analia, hategemei mtu alompa ukimwi. Ukimwi hautakii, basi upate kwa faida. Unaupata kwa mwanamke hata kuoga hawezi, shekhe. Unaenda kununua ukimwi wa 200,000. Hakuna ukimwi wa bure. Ukimwi wa 10,000, wa 20,000. Unanunua ukimwi kwa pesa. Hii ni hatari kubwa.